Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nitajie top 5 yako ya wasanii bora ma ghost writers Tanzania.
Kwenye kuandika eh? Kwenye kuandika namba moja Vanillah Music.
Vanilla,
Vanilla kwenye kuandika. Namba 2 Harmonize.
Konde Boy.
Harmonize ni mbaya sana.
Mm.
Ni mbaya.
Sana.
Kuna nyimbo mimi nazijua za Harmonize hazijatoka
Ah.
Ndio.
na namshangaa kwa nini hajazitoa.
Bwana.
Mimi sometimes nakaaga nyumbani nikimiss mziki mzuri na washagai naenda
Mm.
Konde Gang.
Konde Gang kusikiliza mziki wa Harmonize ambao uko jikoni.
Da.
Ah.
Jamaa anaandika sana. Nyimbo yetu ile ya Yanga hii unaifungaje?
Mm.
Aliiandika ndani ya dakika 30.
Eh bwana.
Alikuwa Harmonize ana kiglasi chake fulani hivi, sijui ameweka nini mule ndani sijui.
Mm.
Lakini ilikuwa anaimba kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Eh.
Anatoka nje akirudi anaongeza mkude huyo, mkude huyo. Akasema huyu jamaa. Yaani anaenda ndani ya dakika 30 akawa amemaliza ile nyimbo ambayo ikaja baadaye kuwa hit. Huyu ni Harmonize. Watatu mweke Mbosso.
Mbosso.
Mbosso anaandika sana.
Ndio.
Mm.
Anaumiza sana kichwa kwenye tujue tofauti ya Mbosso, mtu anaweza kaniuliza tofauti ya Mbosso na hao wengine. Ni rahisi sana.
Mm.
Mbosso kitu chepesi anakikataa. Umeelewa eh?
Anataka vigumu.
Umeona hii nyimbo yake ya Power?
Mm.
Amesema neno, nasema Yeremia mstari nipe ufunuo.
Mm. Ah.
Nipe ufunuo eh?
Yeremia mstari ni ufunue ufunuo.
Unajua nifunue ufunuo sijui. Ni mstari wa kawaida ambao kila siku unasemwa.
Mm.
Yeremia sio ngapi ngapi mtafunuliwa, unaelewa eh? Lakini yeye sasa amekataa kwenda kawaida. Msanii mwingine wa kawaida angefika pale angechukua Yeremia 7 sio ngapi ngapi, lakini amekataa.
Ah. Ah.
Yeye ametafuta namna ambayo atakupitisha kwenye kitu cha kawaida kwenye namna yake ambayo sio ya kawaida. Hiyo ndio tofauti ya Mbosso.
Sure.
Mbosso unaweza mkakubaliana hapa mseme Friday Night Live, hii show inaitwa Friday Night Live, si ndio?
Live.
Ni show bora Afrika Mashariki na Kati. Sasa Mbosso akaja hapo akamwambia tuandikie mstari hapa, akaanza kuzungumza na usiku ambako show inafanyika. Akaanza kukutafutia usiku unapotakiwa utulie.
Eh.
Usiku unapotakiwa utulie, alafu malaika wakae chini
Eh.
Da, waangalie.
wamsikilize. Ndio tofauti.
Usisahau ni script writer pia.
Yaani huo ndio uandishi wa Mbosso.
Ah, kweli kweli.
Yaani kitu cha kawaida yeye wanatafuta engo nyingine.
Eh.
Kwa hiyo Mbosso yuko hapo namba 3 na huo upekee wake. Namba 4 kwa ambao mimi nawajua sasa.
Ndio.
Mm.
Namba 4 nafikiri yule Ibraah anaandika sana.
Ibraah Chinga.
Ibraah, nafikiri Ibraah anaumiza sana na Ibraah anaandika sana.
Mm. Mm.
Namba 5 inaweza kuonekana kama vipi, lakini binafsi kabla Diamond hajakwenda kwenye biashara, kipindi Diamond anaandika hajakwenda kwenye biashara,
Mm. Kwenye kama ile kamwambie ile albamu ya kwanza ile.
baba alikuwa hatari.
Eh.
Yule noma yule.
Sasa hivi unajua Diamond ameshatuambia huu mziki wenu huu wa kuniambia unaandika sana. Mwana unaandika sana, hautaki huo.
Eh, wewe baki nao. Eh.
Sasa hivi anataka bwana akapata sana.
Eh.
Da.
Mm.
Lakini kipindi kile Diamond Platnumz na so far yani akirudigi pale, nyewe akirudigi pale uwaga anaweza kuitwist game ikarudi kwenye inawezekana kuna wakati huyu jamaa ana kipaji cha ajabu, kuna wakati game inaweza ikawa na trend singeli.
Mm. Bongo Flava. Mm.
Alafu Diamond akaja na nyimbo yake ya kutulia Bongo Flava na ile singeli ikapotea kwenye trending, yeye akarudi pale. Na amechagua mziki wake.
Wakarudi huku tena.
Unajua si wasanii wote wanaweza kubadilisha trending.
Sure.
Fuatilieni, kuna wasanii wengine wanaenda na trending. Pakiwa pana singeli naye anatoa singeli.
Da.
Mm.
Pakiwa pa super na zuku naye anatoa zuku.
Ndio.
Lakini Diamond ana hiyo guts ya kusema leo nataka nikae chini niandike afu mziki wangu uende katikati hapa ya zuku na watu wakamsikiliza. Kwa hiyo nafikiri hao ni wasanii ambao na wahusudu when it comes to
Si ndio? Kwenye kuandika.
Kwa hiyo ni Vanilla,
Konde Boy,
Konde Boy,
Konde Boy,
Mbosso,
Mbosso, Chinga
Mbosso,
Chinga.
na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Oh, yeah.
Kwenye listi yako hamna, sijasikia jina la mtoto wa kike yoyote. Hawajui kuandika.
Wanaandika.
Lakini kwa sababu sio mashindano ya jinsia, sawa tu.
Sahihi. Umeweka vizuri. Umeweka vizuri. Sawa.
Ndio.
Gombanisha na watu. Wanaandika, lakini unajua kwa mfano mimi nawajua wana wengi ambao hawaimbi, wako ma studio. Unajua ukizunguka ma studio wako wana wengi ambao hawaimbi lakini wanaandika sana.
Mm.
Mimi nakumbuka wakati Ali anafanya project yake, ile albamu yake inaitwaje ile?
Only Kings, Only Kings ndio?
Only One King. Only One King, eh.
Yes, alifanya ile album na Yogo.
Ndio.
Kipindi kile Vanilla ndio yupo pale kwa Yogo pale, tunaenda Yogo mwandikie andikie, si ndio? Yaani Yogo ampige pigie Vanilla pale, mumpe kidogo risk bana, muda wake wa usiku amke, ampe beat Vanilla kidogo aimbe.
Da.
Ndio kipindi ambacho Ali alimjua Vanilla. Na alimjua kwa sababu Yogo alimwambia bwana, kuna dogo hapa anaandika sana, anaweza kuongeza kitu. Sasa msanii wa Ali kwa dogo anaandika sana mpaka akubali sio rahisi.
Sasa
Kwa hiyo Yogo ilibidi achukue, sijui kama hii kitu washai kusema wenyewe, sije nikaisema ikawa mbaya.
Ah, atakuwa shai kusema sema tu.
Washai kusema ilibidi Yogo achukue ile biti ya utu ampe Vanilla, alafu Vanilla aandike kwenye ile biti ya utu, alafu apewe Ali asikilize.
Sema kama uko ndani hapa. Mm. Mm.
Da. Hiyo shasemaga kwamba Leonardo ameandika.
Shasemaga sasa mimi nilishaisikia version, mimi nishai kuisikia version ya utu aliyoimba Vanilla.
Alisema ameandika lakini hiyo kama ameivaa hivi. Oh yeah.
Imeishia studio.
Da.
Alisha kuimbaga yeye.
Kwa pale ndo akampitisha kwamba udogo noma.
Usiku mwingi, usiku mwingi Vanilla aliandika ile nyimbo ya utu na akaweka na melody.
Da.
Sio kitu chepesi. Kwa
Sure.
For sure.
baada ya pale Ali akaona hii ni talent.
Mm.
Tuondoke.
Yes, huyu ni talent na ana kipaji, anaweza kufanya vitu vingi na nini. Kwa hiyo kuna wana wengi pia wanaandika na nawa respect, ila sasa hapa hawajakuwa wasanii, kwa hiyo siwezi kuwataja, lakini nawajua mastudio mengi nikiendaga na wakuta wana ambao ni waandishi wazuri, lakini hawajajaliwa bado wakati.
Ilikuwa kuimba na kusikika kwa ukubwa.
Ilikuwa na anaimba kaitupa kwa Pacome kaiomba tena, anatoka nje akirudi anaongeza mkude huyo, mkude huyo.
Si ndio?
Akasema huyu jamaa yaani anaenda ndani ya dakika 30 akawa amemaliza ile nyimbo ambayo ikaja baadaye kuwa hit. Huyu ni Harmonize. Watatu mweke Mbosso.
Mbosso.
Mbosso anaandika sana.
Ndio.
Mm.
Anaumiza sana kichwa kwenye tujue tofauti ya Mbosso, mtu anaweza kaniuliza tofauti ya Mbosso na hao wengine. Ni rahisi sana.
Mm.
Mbosso kitu chepesi anakikataa. Umeelewa eh?
Anataka vigumu.
Umeona hii nyimbo yake ya Power?
Mm.
Amesema neno, nasema Yeremia mstari nipe ufunuo.
Mm. Ah.
Nipe ufunuo, eh?
Yeremia mstari ufunue ufunuo.
Unajua nifunue ufunuo sijui. Ni mstari wa kawaida ambao kila siku unasemwa.
Mm.
Yeremia sio ngapi ngapi mtafunuliwa, unaelewa eh? Lakini yeye sasa amekataa kwenda kawaida. Msanii mwingine wa kawaida angefika pale angechukua Yeremia 7 sio ngapi ngapi, lakini amekataa.
Ah. Ah.
Yeye ametafuta namna ambayo atakupitisha kwenye kitu cha kawaida kwenye namna yake ambayo sio ya kawaida. Hiyo ndio tofauti ya Mbosso.
Sure.
Mbosso unaweza mkakubaliana hapa mseme Friday Night Live, hii show inaitwa Friday Night Live, si ndio?
Live.
Ni show bora Afrika Mashariki na Kati. Sasa Mbosso akaja hapo akamwambia tuandikie mstari hapa, akaanza kuzungumza na usiku ambako show inafanyika. Akaanza kukutafutia usiku unapotakiwa utulie.
Eh.
Usiku unapotakiwa utulie, alafu malaika wakae chini
Eh.
Da, waangalie.
wamsikilize. Ndio tofauti.
Usisahau ni script writer pia.
Yaani huo ndio uandishi wa Mbosso.
Ah, kweli kweli.
Yaani kitu cha kawaida yeye wanatafuta engo nyingine.
Eh.
Kwa hiyo Mbosso yuko hapo namba 3 na huo upekee wake. Namba 4, kwa ambao mimi nawajua sasa.
Ndio.
Mm.
Namba 4, nafikiri yule Ibraah anaandika sana.
Ibraah Chinga
Ibra, nafikiri Ibra anaumiza sana na Ibra anaandika sana.
Mm. Mm.
Namba 5 inaweza kuonekana kama vipi, lakini binafsi kabla Diamond hajakwenda kwenye biashara, kipindi Diamond anaandika hajakwenda kwenye biashara,
Mm. Kwenye kama ile kamwambie ile albamu ya kwanza ile.
baba alikuwa hatari.
Eh.
Yule noma yule.
Sasa hivi unajua Diamond ameshatuambia huu mziki wenu huu wa kuniambia unaandika sana. Mwana unaandika sana, hautaki huo.
Eh, wewe baki nao. Eh.
Sasa hivi anataka bwana akapata sana.
Oh yeah.
Da.
Mm.
Lakini kipindi kile Diamond Platnumz na so far, yani akirudigi pale, nyewe akirudigi pale uwaga anaweza kuitwist game ikarudi kwenye inawezekana.
Mm. Bongo Flava.
Kuna wakati huyu jamaa ana kipaji cha ajabu, kuna wakati game inaweza ikawa na trend singeli.
Mm.
Alafu Diamond akaja na nyimbo yake ya kutulia Bongo Flava na ile singeli ikapotea kwenye trending, yeye akarudi pale.
Wakarudi huku.